Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi niliingia Chama cha Mapinduzi na nikasema kwamba nimeunga juhudi za Mheshimiwa Rais. Wengine waliona kama natania, wengine waliona kama nimenunuliwa, lakini leo yale tuliyokuwa tunasema tunaunga juhudi, tumekuja kufungua soko la kisasa kubwa zuri, linapendeza kweli kweli. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya mimi kuunga juhudi hizi, hata diwani wetu wa kata ya Magomeni Mheshimiwa Ali Kondo Mshindo kwa kweli alikaa akaona nafsi yake inamsuta, kama serikali inafanya jambo kubwa kama hili alafu wewe ukae upande wa kupinga, unapinga nini? Unapingwa kujenga soko. Na niwaambie ndugu zangu, mimi kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi nimepata fursa kubwa ya kuwatetea wananchi wangu wa jimbo la Kinondoni kuliko nilivyokuwa mbunge wa upinzani. Kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda kwa mkuu wangu wa mkoa nikiwa nimevaa shati langu la kijani, tunazungumza lugha moja. Kwa kuwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda nikiwa na shati langu la kijani, namuona kaka yangu Jafo, tunazungumza lugha moja. Nikiwa mbunge wa Chama cha Mapinduzi, ninakwenda kwa katibu mkuu Wizara ya Fedha, kaka yangu Doto, ananisikiliza kama mbunge anayetokana na chama tawala CCM oye! Hayo na mapenzi makubwa niliyokuwa nayo kwa wana Kinondoni, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndio yalinisababisha nitoke kule kwenye vyama vya kupinga kila kitu nije kwenye chama ambacho kinaleta maendeleo kwa wananchi. Na niwaombe wananchi, haya yaliyofanywa, dini inasema aljazau lilihsani illa lihsani. Hivi kuna malipo makubwa kwa mtu aliyokufanyia hisani isipokuwa na wewe kumrejeshea hisani? Jibu lake ndio kwamba mtu akikufanyia hisani huna cha kumlipa zaidi ya hisani. Chama cha Mapinduzi kimetufanyia hisani, malipo yetu sisi wana Magomeni, wana Kinondoni 2020, mzee baba mitano tena, na yoyote atakayeletwa hapa kwenye jimbo la Kinondoni kupitia tiketi ya CCM, wana Magomeni na wana Kinondoni watampa tena kuongoza katika uongozi wa chama na serikali.
Sababu kwa miaka hii mitano tumetumia bilioni 239 kwa ajili ya shughuli za miradi ya maendeleo ndani ya manispaa ya Kinondoni. Na kwa kweli katika hizi zaidi ya bilioni 200 zimetoka serikali kuu, kwa maana ya kwamba zimeletwa na rais wetu mpendwa Daktari John Pombe Magufuli. Magufuli oye! Oye! Akishakuwa na stendi ya uhakika, maana yake population itakuwa kubwa. Tukiongeza uwanja population itakuwa kubwa zaidi siku za michezo, lakini pia za mazoezi. Tukasema tuweke na sehemu za biashara ili mtu akianza safari hapa awe amepata mahitaji yake yote kuanzia hapa hapa.
Karibu sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Kinondoni oye! Magomeni oye! Ndugu viongozi wote, wapenzi wakereketo wa Chama cha Mapinduzi, wananchi na wafanyabiashara, namshukuru Mungu leo siku yetu ya pili katika ziara ya siku 10 ya kutembelea jimbo kwa jimbo. Na lengo sio lingine, ni kumkabidhi mwenye duka lake biashara aliyotupa kuifanya kwa miaka 5, ili aone kama tumemletea faida, kama tumeleta hasara, na kama tumeleta hasara ndio kibarua chetu kinaota hivyo, kwa sababu watu wengi huwa hawaelewi, wanafikiri Chama cha Mapinduzi ni rangi ya kijani tu. Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya rangi ya kijani, na ndio maana ukimkuta mtumishi wa umma anaenda kinyume na Chama cha Mapinduzi, huyo hana tofauti na muhaini. Naomba muelewe vizuri. Huwezi kuwa kwenye familia yenye utaratibu na mfumo wa uendeshaji wa hiyo familia inayopanga ratiba ya chakula, muda wa kulala, muda wa kuoga, muda wa kuingia nyumbani, alafu kawepo pale wewe unapingana. Tafasiri yake ni kwamba wewe ni mhalifu kama wahalifu wengine. Kwa hiyo tunapokuja kwenye Chama cha Mapinduzi na mnapowaona wa viongozi wetu, Mnawaona walio na serikali yao, na sisi jukumu tulilopewa ni kutafasiri kile wanachokitaka kwa wananchi wao, kwa sababu wao ndio huingia mkataba kati ya serikali, kati ya wananchi na chama, na wananchi wakisha afiki ndio wanaunda serikali kupitia chama kilichopewa ridhaa. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge Mtulia hapa amesema, kwa sababu yeye alikuwa upande wa upinzani, alikuwa anapata taabu, si kwa sababu alikuwa anakwamishwa na Chama cha Mapinduzi, la hasha, bali sera zake, itikadi yake, ilani yake inakinzana na ilani kuu mlioikubali wananchi, na hatimaye kufika kwenye hatua ya yeye kutokutekeleza kila ambacho wananchi walitaka. Wana Magomeni walitaka soko la kisasa, watoke kwenye matumizi ya vumbi, watoke kwenye kubanana, na hata bidhaa zinazotengenezwa au zinazouzwa ziweze kuuzika zikiwa katika ubora mzuri. Lakini kwenye ilani ya chama alichokuwa nacho hakukuwa na soko. Kwa hiyo tulipokuwa tukitaka kujenga soko, yeye ili atekeleze ilani ya chama chake ilikuwa lazima apinge. Kigogo pale tunajenga hospitali, kituo cha afya chenye ghorofa 4 ambacho nacho nakikabidhi kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mtulia akiwa upinzani lazima apinge ghorofa 4 zisipatikane za kituo cha afya pale Kigogo.
Piga pause, piga pause hapo hapo.
Vivyo hivyo Tandale tunajenga soko la kisasa tena lenye underground kama la Kariakoo, lakini ili ilani yake itekelezeke lazima lile soko lisijengwe. Na ndio maana mkiona bungeni wale wapinzani wanatoka, si kwamba wanatoka kwa sababu hawapendi na wabunge wa CCM, la hasha. Wanatoka kwa sababu kwenye ilani zao walizonazo haziruhusu yale ambayo nyinyi mnayataka. Na ndio maana hata tukipokea ndege hapa huwezi kuona wale wabunge wa vyama vya upinzani kama CHADEMA wameonekana, kwa sababu wao wasingetaka tuweze kuwa na ndege zetu. Sasa unaweza kuuliza swali, mbona huwa wanasema kipindi kile cha nyuma kwamba nchi hii hatuna hata ndege moja? Mbona huwa wanasema kwa nini sisi umeme wetu wa kusuasua? Mbona huwa wanasema huduma za afya ziko chini, sisi tukipata madaraka tutapata kujenga hospitali? Huwa wanasema ili kuwavuteni nyinyi muwapigie kula, lakini wakipata wana ilani tofauti na kile walichowaahidi. Jana tumefanya ziara katika wilaya ya Kinondoni, lakini kwenye upande wa jimbo la Kawe. Huko nako kuna mambo ambayo serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ya Chama cha Mapinduzi imeyafanya, lakini mengine imekwama kwa sababu hakuna ushirikiano wa sauti ya wananchi kupitia mbunge wao. Nimewapa mfano jana, kulikuwa na ujenzi wa barabara kubwa ya kutoka Masana kwenda Goba, Goba kwenda mpaka Mbezi Mwisho, na kutoka Mbezi Mwisho unaenda Malamba Mawili, unaenda Kifule, unaenda mpaka Kinyerezi, unatokea Banana. Barabara hiyo ina urefu wa takriban kilomita 32. Inamfanya mtu kutoka Mbezi chini ana uwezo wa kwenda airport bila kupita Ubungo, bila kupita Tazara. Rais Magufuli akiwa waziri wa ujenzi aliasisi ule mradi na kaanza, kwa sababu inabidi uwe taila tu kwenda airport eti uone kama kuna flyover imejengwa. Sasa cha ajabu zaidi, akitokea Kigoma, haya amekuja na gari yake, haoni kinachofanyika pale Ubungo. Lakini kutwa maneno wako kwenye mitandao, wako kwenye Twitter. Na mimi nawaambia, mimi ndio mmoja ya vijana ambao ukinisema na furahi kuliko kukaa kimya. Yaani ukikaa kimya najiuliza leo nini kimetokea. Ukinisema najua kumbe leo ni siku kati ya siku zilizoumbwa duniani. Sasa huko Twitter bishaneni, tukaneni, fanyeni chochote kile, wala hata sielewi. Nachokielewa ni kwamba mkoa huu umejengwa na umejengeka. CCM oye! Kwa hiyo viongozi wangu wa chama, nimewalia muda wenu mwingi, lakini Nitaka tu niwasaidie kidogo kwa hao watu ambao kazi yao kupinga pinga kila kitu, wameshindwa kufanya kazi bungeni waliotumwa. Na mimi niwaombe tu wananchi wa Kigoma, wakati umefika wa kufanya maamuzi sahihi. Wakati umefika wa kufanya maamuzi sahihi. Nyinyi mnataka maendeleo. Jana niwaambia watu wa Kawe ya kwamba mbunge wao Mnyika kule Kibamba ndio sasa katibu mkuu wa nini wa chama, lakini huyo Mnyika ndio atakuwa katibu mkuu wa kwanza wa CHADEMA kuharibikiwa kuliko makatibu wakuu wote waliowahi kuwa CHADEMA. Na wape salamu, kesho naanza ziara wilaya ya Ubungo, naanza na jimbo la Kibamba. Hana alichofanya. Na bahati mbaya, wakati tunapanga ziara hii kwenye hii jimbo la Kinondoni, wanachadema wale wanaokaa makao makuu ya CHADEMA pale Ufipani wameniomba niwasaidie. Kipindi hiki wana mgogoro wa kulipa kodi, wanaweza kufukuzwa muda wowote ule. Wanasema ofisi yetu ya makao makuu ya CHADEMA tunadaiwa kodi, huu ni mwezi wa 6. Na kama anabisha Mbowe na katibu mkuu watoe risiti ya malipo ya kodi ya miezi 6 tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi huu. Waonyeshe Watanzania kwamba wamelipa hiyo kodi. Mwenye pango anawadai miezi 6 hawajamlipa kodi, eti wanasingizia corona. Sasa Mnyika, lipa kodi. Tangu chama hiki kianzishwe miaka karibia si mingapi, hakina ofisi na hata kodi na yenyewe mnashindwa kulipa. Lipeni kodi kwa mwenye nyumba yake. Na mimi namwambia tu mwenye nyumba asisite. Kama CHADEMA hawataki kulipa kodi, awaandikie notice kwa mujibu wa sheria. Tupate haki yake. Jengo lile kwa mapenzi mema amejinyima na familia, na haki ya kulipwa kodi yake. Kwa hiyo CHADEMA, lipeni kodi ya pango. Mmelipa hiyo, watu waone ya kwamba lipa, vinginevyo mpishi. Na pale mwenyekiti wa kama wakifukuzwa, sasa fanya kazi ya ulezi. Kama wakifukuzwa pale kwa kushindwa kulipa kodi, pale unapokujengea ofisi yako pale ile ya gorofa, we hamia kwenye gorofa, wao waache waingie kwenye ile ofisi ndogo kama sehemu ya kuwasaidia wajihifadhi. Akasema oh, kwenye nyumba cha uchaguzi, wewe wahifadhi pale. Chama cha Mapinduzi ndio baba lao vyote. Sisi sema mnawatakia kila la heri wafanyabiashara wa Magomeni na wananchi wote wa jimbo la Kinondoni. Mfano wa Mto Ng'ombe wenye urefu wa kilomita 16 zinajengwa kilomita 8 kutokea maeneo ya Shekilango kuja mpaka hapa. Wanahitaji fidia, lakini kwetu zimebaki nyumba nafikiri. Lakini wahakikishie tu kwamba serikali ya CCM imedhamiria kuhakikisha kwamba ule mto unajengwa, adha ya maji inaondoka, na mashahidi wanajua ukifika kata ya Makumbusho utaona barabara zile, barabara mnazoziona kwa juu ni lami inaonekana, lakini chini kuna underground sewage system ya kutoa maji na kusafirisha kuyapeleka kwenye mto mkubwa, Mto Ng'ombe, mto Ng'ombe unapita kwenye mto Msimbazi. Kwa hiyo tuna uhakika na nyinyi wenyewe ni mashahidi, hali ya mvua Ilivyoonyesha na namna ambavyo madhara yamepungua mara kwa mara kwa kadri serikali ya Chama cha Mapinduzi inavyochukua hatua. Niwatie moyo, endeleeni kukiamini Chama cha Mapinduzi, msiwasikilize wazandiki hawa, na kipindi hiki mtasikia mambo mengi. Ziko NGO zitatumika na watu wa kimataifa kuharibu amani yetu. Wako watu watatumia fursa hii kutuchonganisha, lakini nawasihi wananchi wa Kinondoni, wananchi wa Dar es Salaam, tubaki tumeshikamana. Maendeleo haya hayana maana kama hatuna amani. Maendeleo haya hayatakuwa na tija kama hatuna amani. Utakuwa kwenye soko la ghorofa 4, lakini kama kuna milio ya bunduki haina maana, hata biashara hatutafanya. Lakini nafahamu pia katika wilaya ya Kinondoni wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga mmepewa vitambulisho vyenu. Hiyo ni fursa iliyotengenezwa ya kuwapa uhalali wa kuishi na kufanya shughuli zenu za kiuchumi bila kubuguziwa. Haya yote mabadiliko yamefanywa na Chama cha Mapinduzi, na leo wenye ilani yao wanashuhudia utekelezaji wa kazi nzuri ndani ya wilaya ya Kinondoni.